Hatimaye Queen Darleen ameibuka kidedea kwenye ndoa yake baada ya kumaliza mgogoro kati yake yeye na mke mwenza, na mke mwenza amepewa talaka tatu. Kwa maana hii ile vita sasa imemalizika. Dunia iko na drama nyingi sana hii, mtazamaji. Mengine wanasema embu, kama unahisi umewahi kuyaona yote hapa duniani, basi kuna haya ya Firauni huku bado hujayaona. Yaani kama unahisi umeyaona ya Musa, kuna ya Firauni yanaendelea huku. Huu msemo huo una maana kubwa sana. Just imagine jana ni siku ambayo Queen Darleen bana ameweka mpaka sherehe wakifurahia ile taraka aliyoitoa mmewe, na kwa bahati iliyo nzuri Isiaka bana hajatoa taraka rejea, yeye katoa taraka tatu, kwa maana wewe nenda na nakuruhusu pia uende ukaolewe. Niko na story nyingi sana kwenye hii issue, na moja kati ya habari kubwa niliyoipata ni kwamba mkewe huyu Isiaka next week pia yeye anakwenda kuolewa na baba Twambombo mwingine. Hapa ndo ukisikia kwamba kama kuna wimbo mmoja ushawahi kusikia wanasema tuliachana jana tu, kesho mwenzangu nikaona ame move on. So kwa maana hii mrembo Sabra ambaye ni mke mkubwa wa Isiaka, yeye tayari alikuwa ameandaa kidumu. Kwenye ushauri wanatuambia make sure unakuwa na kidumu kwa ajili ya kukusaidia ile ndoo kubwa itakapotoboka, hilo lijaba litakapokuwa linavuja, basi utatumia hata kile kidumu kidogo kwa ajili ya kutekea maji, si ndio? So make sure pia unakuwa na kidumu, kwa ushauri wa wazee wetu. Lakini mimi nikiwa na waza tu hapa, da, hatari sana bana, hatari sana. Hiyo nimekupa tu kama exclusive. Nafikiri atakapokuwa anafunga ndoa pia utashuhudia hii story kupitia hapa hapa Hot Chamber. Queen Darleen amepigana vita nyingi sana kwenye ndoa yake, licha ya maisha yake mengine pia kuwa na kuonekana hayaendi sawa. Kwa mfano suala la muziki wake pale WCB ni kama limekwama, lakini Queen Darleen amekuwa busy sana kuseto kwenye ndoa yake. Wanasema ndoa bana ikiwa inatetereka, wewe mwanamke komaa, kuna siku tu itatulizana, si ndio? So hili ndio jambo ambalo amelifanya Queen Darleen. Lakini Queen Darleen aliingia kama bi mdogo, unajua zile bi mdogo bana ka take over. Ndio maana kuna wanawake huwa hawapendi hizi mambo za ukeweza, kwa sababu inafikia time kama hivi mke mwenza bana anachukua jimbo. Lakini tatizo kubwa ambalo pia nimeligundua hapa, Sabra ambaye ni mke mkubwa wa Isiaka hakuwa tayari kuingia kwenye ukeweza, yani mambo ya mumewe kumuoa Queen Darleen, yeye alikuwa ni kama hajayaaminia hivi, though kama alilizia hivi mpaka mzee baba anaoa. Lakini wanasema pia kwa vitabu vya dini ni vema mke mkubwa akilizia wewe kuoa mke mwingine, usiforce king mzee wangu, baadaye ndio huwa yanatokea majanga kama haya. Kwa hiyo Queen Darleen bana aliforce king kidogo, kwa sababu Sabra ni kama hakuwa anaaminia yeye kuwa mke mkubwa, lakini akawa na mke mdogo kwa maana ya msaidizi. Mimi nawaza tu huyu mzee baba Isiaka alimpa nini Queen Darleen na huyu Sabra, kwa sababu baba kagombewa huyu jamani, baba kagombewa kweli. Wanaume wenzangu, natakiwa tuchukue fundisho hapa. Mimi nafikiri tutapiga simu ya Isiaka hapa, kwa sababu yeye pia bana ameibuka kidedea, kidume ambacho kimetoa kilishapoa this time, baada ya kuonekana amegombewa muno na wake zake mpaka mmoja anajitoa gamba. Queen Darleen bado ilikuwa ni haki. Queen bana alikuwa na haki ya kuendelea kupambania. Sabra kidogo anaweza akajitoa kwa sababu ameenjoy muda mrefu kidogo, au vipi bwana? Unajua zile bana, Sabra ameenjoy sana. Amekaa muda mrefu na baba, wamekuwa pamoja for a long time kidogo, kwa hiyo ni sawa, anaweza kujitoa. Lakini Queen Darleen ndio kwanza anaonja utamu wa baba mpaka sasa hivi, kwa hiyo ni ngumu yeye kuachilia jiko. Bana, inabidi apambane. Huyo ndio Queen Darleen, dada yake na Simba la Masimba D, au vipi bwana? Ameendelea kupambania ndoa. Jana tumeona ameweka mpaka sherehe akifurahia baba kutoa taraka tatu. Da, noma sana unajua. Ogopa taraka tatu, sio unatoa mbili kishingo upande ama unatoa moja. Unajua ukitoa moja ni kwa maana ya fundisho fulani tu, embu wewe nenda kapumzike, alafu upate pate adabu huko, and then nikijifikiria utarudi, ila ukiniboa zaidi mimi nitasindikiza zingine mbili huko huko. Lakini ukitoa mbili ni half money half amazing.
Kwa maana ya kwamba lolote linaweza likatokea. Hii moja ni ndogo sana kuimalizia, hizo mbili bana unaweza ukaolewa kidogo, ukaolewa kimguu ndani kimguu nje. Tukichapa tatu, kwa maana hiyo sisi hatujali, we kaa eda, nenda kaendelee na maisha yako, si ndio bana? We mimi nafikiri tu enjoy kama Queen Darleen anavyoenjoy, lakini tusikitike kama Sabra anavyosikitika. Next week tumeambiwa Sabra yeye na bwana jipya kidumu kinaingia ndani humo. Oi, hapa ni Hot Chamber. Mimi naitwa Samba Badugu, let me say now tibide hapa, nikirudi tuendelea kuenjoy zaidi kupitia hapa Hot Chamber. Moja kati ya sehemu harari ambapo huwezi kujutia kupoteza time yako ni wewe kuwa karibu na Hot Chamber, lakini kubwa zaidi ni wewe kuwa karibu na binamu yako hapa. Mimi naitwa Gasamba. Let me say now tibide hapa, nikirudi other audio tutaendelea kuenjoy pamoja.